Habari za leo mtazamaji wa Simba TV, karibu sana katika juma jingine tena ambapo kipindi hiki kinaendelea kukujuza maswala ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Juma hili utapata nafasi ya kuweza kufahamu yale yanayoendelea, ikiwa taarifa mbalimbali na hata kukutanishwa na wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Karibu sana. Tunaanza kipindi chetu leo kwa kuangalia taarifa ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba, kubwa likiwa ni harakati za uchaguzi mkuu, na tunakutana na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Damas Daniel Ndumbaro, ambaye yeye anachukua fursa hii kutoa wito kwa wanachama wa klabu ya Simba.
Mimi wito wangu ni kwamba wanachama na wapenzi wa Simba ni mabingwa sana wa kulaumu. Oh, yule kiongozi mbaya, uongozi mbaya, uongozi mbaya. Lakini uongozi haujipeleki madarakani. Uongozi unawekwa madarakani na wanachama. Kwa hiyo ni fursa sasa kwa wanachama wa Simba kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi bora watakaoiongoza Simba. Sisi kama kamati ya uchaguzi hatuchagui viongozi, kwa sababu wanachagua viongozi ni wapiga kura. Kwa hiyo wanachama wa Simba watumie muda mzuri kutafakari ili kupata kiongozi mzuri. Lakini pia haki sio ya kuchagua tu, iko haki ya kuchaguliwa. Kwa hiyo wale ambao wanaamini kwamba wana uwezo wa kuongoza Simba, wana uwezo wa kuletea mafanikio Simba, huu ndo wakati wa kujitokeza. Mchakato ukitangazwa, wachukue fomu, waingie kwenye mchakato. Uchaguzi utakuwa ni wa huru na wa haki kama ambavyo ulikuwa ule wa mara ya mwisho, ili waweze kuingia kwenye nafasi, hatimaye kuongoza Simba. Na unajua raha ya Simba ni kumfunga Yanga. Kwa hiyo waongoze Simba ili tuifunge Yanga.
Tukiendelea kusalia Msimbazi wiki hii, leo tutakupa siri ya mlinda mlango wa klabu ya Simba Ivo Mapunda. Kwa nini amekuwa akitumia taulo kila anapokuwa golini, kitu ambacho kimeanza kuzua hisia nyingi za kishirikina kwa wapinzani wake.
Kwanza napenda tu nishukuru kwa hilo swali kwa sababu limeniletea shida sana. Hata huko mtaani sasa hivi nikipita nanyoshewa vidole. Mchawi huyo, unaweza ukapita mchawi huyo, maana mchawi huyo. Sasa nadhani ni watu wa upande wa pili ndio wanaosema mchawi huyo, wewe vipi bwana, wewe huwezi kucheza bila taulo. Sasa unaona ni maneno ambayo unayasikia nyuma, lakini kwenye soka hakuna uchawi. Napenda tu niwaambie wapenzi watazamaji kwamba kwenye swala la soka hakuna uchawi. Kama nilivyosema, ukitegemea uchawi matokeo yake ni nini? Hakuna uchawi. Kwenye mpira ni bidii yako, ni mazoezi yako. Lile taulo lipo kwa maana mbili. Kwa sasa hivi limeniongezea maana ya pili. Maana yake ya kwanza ni kwamba mimi natumia pale kujifutia jasho. Sawa? Najifutia jasho tu. Maji, mvua inanyesha, gloves zimeloa, unajifutia kile kitu. Kwa hiyo lakini sasa hii maana ya pili imekuja sasa. Nimeona sasa wacha niitumie kwa sababu psychologically wachezaji wanaocheza ndani wanajua ile taulo ni nini, ina uchawi. Sasa ile psychology wanayofikiria kwamba ile taulo ina uchawi, na mimi nataka nitumie hiyo kwa sababu sasa wanaacha kucheza mpira, wanataka wacheze na taulo. Unaona? Kwa hiyo anakuwa na mawazo mbili kwamba sijui kama pale mimi nitafunga ile taulo lile pale ameweka yule jamaa. Kwa hiyo hata nikicheza nikifuata ngoma juu, nikipangua, nikirudi chini, wanasema uchawi, lakini hawanasahau kabisa kwamba mpira ni nini? Mpira ni mazoezi.
Kwa hiyo mimi huwa natumia taulo kuweza kuwachanganya tu watu wote. Sasa hivi mpaka mashabiki sasa hivi, achana na wachezaji, mpaka mashabiki sasa wameingiwa na hiyo psychology kwamba lile taulo la Mapunda likiwa pale sisi hatuwezi kushinda. Kama ni kushinda utashinda tu. Hata mechi ya juzi muda wa kupata goli ulifika, umefika. Lakini sio kwa sababu eti walitoa taulo ndio maana wakawa wamepata goli, hapana. Mimi nataka niwaambie tu kweli hakuna uchawi, na kama tunategemea uchawi Tanzania sasa hivi tusingekuwa tunang'ang'ana ng'ang'ana tunafungwa ovyo ovyo na Burundi, na tusingekuwa tunacheza World Cup sasa hivi kama tungekuwa tunategemea uchawi. Lakini uchawi hapana, hakuna. Kuna mpaka vitabu vinasema ukimuomba Mwenyezi Mungu lazima utafanikiwa, na ukimtegemea binadamu mafanikio yake hakuna. Zaidi zaidi utakuwa unalia.
Mtazamaji wa Simba TV, na sasa ni wakati wa kugeukia kipengele cha Unamjua. Hii ni nafasi yako wewe kuweza kumfahamu mmoja wa watu waliopo ndani ya klabu ya Simba ambaye hapati nafasi kubwa kutambulika kwa watu wengi. Leo tutakukutanisha na Nico Nyagawa ambaye kwa sasa ni meneja wa timu ya Simba na amekuwa muda mwingi akiwa karibu na wachezaji wa timu hiyo.
Kwa kifupi kwamba jina langu naitwa Nicodemus Menard Nyagawa na nimezaliwa katika mkoa wa Iringa kipindi kile kabla haujatenganishwa sasa hivi. Sasa hivi kuna Njombe na Iringa. Kwa hiyo kabla ya kutenganishwa ilikuwa ni mkoa wa Iringa, katika kuna kijiji kinaitwa Ikelu, wilaya ya Njombe kwa kipindi hicho, wilaya ya Njombe. Kwa hiyo nilizaliwa mwaka huo wa 1980 na baada ya kuzaliwa tu, baada ya miaka kama miwili wazazi wangu walihama. Babangu alikuwa anafanya kazi Tazara, Dar es Salaam hapa. Alihamishiwa Tazara hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi ndo nikaondoka kuja kule nikiwa miaka kama miwili hivi. Nikawa naishi hapa Dar es Salaam, nikaanza shule ya msingi Temeke, lakini nilipofika mwaka 97 ndio nikawa nimeendelea na shule. Kuna shule moja inaitwa Makongo Sekondari. Kwa hiyo nilivyoanza pale mwaka 97 mpaka nimekuja nimemaliza shule pale. Baada ya kumaliza ilikuwa mwaka 99 2000, kati ya 99 na 2000 ndio nilimaliza. Na baada ya kumaliza shule ya sekondari ndio maisha yangu ya mpira yalianzia hapo. Kwa mimi sasa hivi pale katika klabu yetu ya Simba mimi ni kama team manager na viongozi wameniamini mpaka wakanipa nafasi hiyo ya kuwa manager wa klabu ya Simba, na ni mlolongo mrefu kidogo kwenda nyuma, kwa sababu mpaka kufikia sehemu kama hii najua wapo watu wengi ambao wanaweza kuwa manager wa Simba. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Kama ninavyokuambia kwamba nafasi hii wapo wengi ambao wana uwezo wa kukaa nafasi hii, lakini kuwepo kwangu hapa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mimi nimeishi na watu vizuri na watu wa Simba wanautambua mchango wangu katika klabu ya Simba, na ndio maana mpaka leo nipo hapa. Kwa hiyo tupo hapa, nipo katika klabu hii kama kiongozi, lakini pia kama mtu ambaye anaifahamu klabu ya Simba. Kwa hiyo viongozi wameona kwamba na uwezo wa kuisaidia klabu kwa namna moja ama nyingine, nitoka kwenye kucheza, lakini kwa sasa nipo kwenye upande mwingine tena. Kwa hiyo wanaamini kwamba na uwezo wa kuwasaidia wachezaji wa Simba waweze kujua Simba ni nini, japokuwa nipo katika mambo ya uongozi, lakini na uwezo pia kukaa na wachezaji mmoja mmoja kueleza hali ya Simba, watu wa Simba wanataka nini, kwa vitu kama hivyo. Majukumu yangu ya kila siku ya katika klabu ya Simba ni kuhakikisha tu vile vitu vya msingi vya mchezaji vinakuwa vinaenda sahihi. Sawa, kwa mfano labda kuna wachezaji wengine ambao labda tumewapangia nyumba, kuna wachezaji wengine ambao wakati wa mikataba yao kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu kuvifuatilia vile vitu ambavyo wachezaji wameingia kwenye mikataba yao, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa ili kusiwe na matatizo mengine yoyote. Kwa upande wangu kusema kweli sioni ugumu sana, kwa sababu kama nilivyokuambia sasa hivi vijana, watu wengi mpira sasa hivi wanacheza vijana wengi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu hasa kwa mwaka huu kwamba wachezaji wa Simba ambao wenye klabu ya Simba kusema kweli ni wachezaji ambao walikuwa waelewa na yani haikui shida sana kukaa kuzungumza nao kuelewana kitu. Hata kama kuna matatizo yanatokea, lakini ukiwaelekeza bwana kuna hiki na hiki na hiki, basi mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo kwa sababu nipo nao muda mrefu na wao wanajua mimi nipo Simba muda mrefu, kwa hiyo yani mahusiano yetu ni mazuri kiasi kwamba yanapelekea mimi utendaji wangu wa kazi Unakuwa unaenda vizuri, kama ni matatizo ambayo ni matatizo tu ya kawaida.
Mtazamaji wa Simba TV, na leo kwenye match review utapata nafasi ya kujionea kwa ufupi tu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC ambao uliisha kwa mabingwa hao kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hebu jionee kwenye hili hali ilivyokuwa wakati mchezo huo ukichezwa.
Baada ya kujionea kwa ufupi mchezo kati ya Simba na Azam FC, tunakwenda kwenye kipengele cha Legendary, ikiwa ni nafasi yako kuweza kumuona mchezaji mkongwe aliyewahi kucheza klabu ya Simba. Leo tumebahatika kukutana na mchezaji wa zamani wa Sunderland na baadaye Simba Sports Club, Arthur Mwambeta.
Kama ulivyosema, mimi jina langu ni Arthur Mwambeta. Nimekulia hapa hapa Dar es Salaam. Nimeanza skuli Mchikichini miaka ya 50 50, nikaja middle school Kichwele Boys Middle School, nikaishia Technical College. Katika maisha yangu ya michezo, mimi mchezo wa mpira nimeanza tangu udogo. Nimeanza kucheza mpira kwenye timu ya vijana wadogo wadogo zamani, siku zile Ilala, mtaa Utete. Tulianzisha timu ikawa inaitwa Utete Boys, wakati bado vijana vijana. Mwaka 62 ndipo mimi mwenyewe tu kwa bahati nzuri mimi sikufuatwa na mtu yoyote, mimi mwenyewe tu, kwa sababu ni timu ambayo nilikuwa naipenda na nilikuwa naichezea toka siku hizo udogoni, nilikuwa napenda nichezee kule Sunderland. Kwa hiyo nikaenda mimi mwenyewe nikaomba kucheza kule Sunderland, ndipo nikaingia Sunderland ambayo leo hii tunaita Simba Sports Club. Mpira mimi kwangu ilikuwa kama ni sehemu ya mambo yangu ya kila siku. Yaani nilikuwa nimeupenda sana mchezo wa mpira kusema kwa kweli. Nilicheza boxing. Nimecheza boxing, nimejaribu athletics. Lakini mwisho wangu kabisa nikaishia kwenye soka. See? Sasa nilipokuja kuamua kucheza soka, na kwenye soka hasa nilianzia kama goalkeeper. Nilicheza goalkeeper nikaenda naendelea vizuri sana, lakini bahati mbaya nilikuja nikapigiwa shuti nikaumia vidole vikavimba. Hapo ndio mwanzo wa kukimbia goalkeeper. Mchezo wa mpira ni mzuri sana, lakini mchezo wa mpira ni mgumu sana. Kusema kwa kweli, kama sisi siku zile unacheza mpira katika mazingira magumu. Kwanza mpira wenyewe, mipira tulikuwa tunatumia mpira gani? Udogoni kabisa sisi tulipokuwa tumeanza kucheza mpira, wakati huo kabla tujaanza kuchezea gozi lile, huu mpira huu sasa hivi sisi tulikuwa tunaita gozi siku zile. Tumeanza kuchezea mpira wa makaratasi na nguo. Kadri mnavyozidi kukua kidogo, mkipata manake siku zile shilingi moja ilikuwa hela nyingi kubwa sana. Unavinunua vile vimpira vile vya tennis vile. Sasa siku zile tulikuwa tunaita chandimu. Sasa kile in fact ndio chombo hasa kilichofanya watu wengi sana hapa Dar es Salaam wa siku zile wa yetu sisi waweze kucheza mpira. Nilipoingia middle school, nikaja nikajikuta tu kwamba naipenda Sunderland. Why? Kwa sababu nilikuwa nikienda nikutazama ule mpira wanaocheza Sunderland, kwa sababu wengi walikuwa watoto vijana wanatoka skuli. Unaona? Ndio walikuwa wanachezea Sunderland. Na vijana ambao nilikuwa naweza kukopa nao. Unaona? Kwa hiyo automatically mimi nikatokea kuipenda nini? Sunderland. Kwa hiyo si kwamba mtu alinichagulia. Na hata nilipokwenda kujiunga na Sunderland, wao wenyewe hawakujua kama mimi nitacheza Sunderland, kwa sababu nilipokuwa nacheza Utete Boys au nilipokuwa nacheza Liverpool, si ndio? Mimi maisha yangu nilikuwa nakaa nikahamia baadaye mjini kule, lakini wengi walifikiria naweza kucheza Yanga. Marafiki zangu walikuwa Yanga nini. Kwa mfano Kitwana Manara mimi alikuwa rafiki yangu sana tangu udogoni. Yeye akawa anachezea Young Boys, mimi nachezea Liverpool. Lakini marafiki. Mimi mpira nimecheza timu moja tu toka nimeanza mpira katika hizi timu kubwa, na mpaka nimeacha mpira nimecheza timu hii moja tu ambayo sasa hivi inaitwa Simba. Katika hizi timu kubwa mimi nilianzia Sunderland. Sunderland ilikuwa jina la Kiingereza, na Sunderland ilikuwa timu yenye jezi nyekundu na nyeupe. Hapa kwenye nembo yake Tulikuwa na picha ya Simba. Kwa hiyo mimi Simba ni mwanzilishi na katika wale walioanzisha Simba pamoja na akina Kilomoni wala na nani, ndio tulikuwa tumeanzisha Simba. Na ile Simba, hii Simba unaiona sasa hivi pamoja na lile jengo unaliona pale, lile la mwanzoni, sisi tulichangia hela. Tunafanya kazi, tunachangia. Na sisi siku zile mpira huwezi kucheza kama hujawa mwanachama. Wachezaji wengi wa zamani wamechangia vilivyo, kwa sababu mchezaji wa Simba wa zamani huwezi kumuuliza swala la kusema kwamba wewe umeifanyia nini Simba, haiwezekani. Lakini viongozi wa sasa hivi wengi sana unaweza kuwauliza pale, wewe umeifanyia nini Simba? Atakwambia pengine wewe nimechangia, lakini sana sana utakuta kwamba katika kuchangia kwake amekuja tu kwenye kubabaisha, kutaka kufanya nini, kutafuta jina na umaarufu ili afanye biashara zake zaidi. Finish.
Kwa kumalizia kipindi chetu cha juma hili, tunageukia kipengele cha kumbukumbu, na hapa wewe mtazamaji unapata fursa ya kuweza kumuona mchezaji aliyewahi kucheza Simba Sports Club na kutuelezea matukio anayoyakumbuka enzi hizo. Leo ni zamu yake Hamisi Ali Kilomoni.
Unajua mimi nilipata bahati tu ya kuingia Sunderland na tukawa mashinde, kwa sababu nimeingia 1960 tumewafunga goli 4 watani zetu wa jadi. Likafuata mwaka unaofuata goli 4, goli 4, goli 4, goli 4, mpaka tukafika mahali tukawa tunawaita 4-4. Zile goli 4 zilikuwa zime kila wakichungulia sisi tunawapiga goli 4. Mchezo na ambao naukumbuka sana ni ule mchezo ambao wao walitufunga sisi goli 5. Nakumbuka goli la 3 mimi naumizwa na napigwa kichwa hapa, nilipigwa kichwa hapa nikapasuka, nikapigwa kichwa na hapa, unaona hii kovu hii pakapasuka. Kwa hiyo nikatiwa kwenye ambulance nikapelekwa Muhimbili. Goli la 4 linafungwa mimi niko kitandani natibiwa. Goli la 5 linafungwa mimi niko kitandani natibiwa. Hii ndio game ambayo sintaisahau kwa sababu ina alama, mimi nina alama nayo. Ilikuwa nafikiri kwenye 66. Nachokikumbuka ni kwamba unajua mimi nilianza mdogo sana. Siku ile ya kwanza wananiita klabu na kwenda kucheza na Young Africans. Pale palikuwa wakina Salum Ali Baltashi, wakina Mashaka, wakina nani. Hao ni wachezaji wakubwa. Wameshaichezea timu ya Sunderland kwa muda mrefu. Kwa maana walikuwa na desturi kwamba kama tunacheza na mechi, watu wanafika klabu saa 6 kamili, wanakula pale pale, wanapumzika. Wana saa 8, saa 8 unaamka, tunajitayarisha kwa ajili ya kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo mimi nilipofika pale, kila mtu anasema, wachezaji wenzangu wale wa zamani wanasema, mletea kijana bwana. Kijana huyu, huyu kijana atatufaa kweli huyu? Tutamuona bwana, wazee wamemchagua bwana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio hali halisi. Kwa hiyo bahati nzuri tu na mimi kwenye mechi ile nikafanya miujiza. Basi hiyo ndio naiona sasa.
Mtazamaji wa Simba TV, kufika hapa ndio tunatamatisha kipindi hiki, nikikusihi ungana nasi tena juma lijalo kwa kipindi kingine. Kwa heri kwa leo.